Na kikao cha kamati ya lishe ya wilaya, na lengo kubwa ni kupitia viashiria vya lishe kuona tumeweza kuachieve kwa kiasi gani, lakini pia na kutoa feedback ya kazi zote ambazo zimeweza kujitokeza katika kipindi cha robo husika. Na kwa kikao cha leo tulikuwa tunajadili taarifa za robo ya Oktoba Disemba, na katika kipindi hicho basi tuliweza kufanya mambo ya upimaji wa hali ya udumavu, ukondefu na udumavu kwa watoto. Lakini tulichokizungumza kwa ukubwa wake, tumegundua kwamba katika zoezi ambalo tulifanya kiwilaya kuna baadhi ya kata zimeweza kuonekana zina hali kubwa sana ya udumavu ambayo imeanza kuonekana kwamba Kigala ikafata na Kigala ikafata Lupila ikafata Mbalatse, yani zile top 3. Kwa hiyo tumeona kuna asilimia kubwa sana, wao wameanzia asilimia 50 mpaka wa mwisho na asilimia takriban 46 hivi. Kikubwa zaidi tulikuwa tunazungumzia mikakati sasa, tutafanyaje ili tuweze kupambana na hiyo hali ya udumavu kiwilaya. Kikubwa ambacho tumekijadili ni kwamba kupitia mpango wetu sasa wa halmashauri tumetenga takriban milioni 60 kwa ajili ya kupambana na hiyo hali ya udumavu, na katika zile kata, si kata yote unakuta hiyo asilimia, unaweza kukuta kata ndio ina asilimia 50, lakini katika kata kuna vijiji. Kwa hiyo kuna vijiji vile vilivyoongoza katika udumavu, tutavifanyia mkakati wa kuviwekea kempu za kuboresha hali ya udumavu katika zile kempu, lakini pia na kuboresha hali ya upatikanaji wa protini. Kwa maana ya tukizungumzia protini tunazungumzia nyama, maziwa, mayai. Basi tunaweka mkakati wa kuhakikisha kwamba vijiji vile ambavyo vina hali kubwa tunaviwekea mpango wa kuwawekea ng'ombe wa maziwa, lakini pia na kuweka kempu ya kufundishia mafunzo kwa vitendo. Pale tutahakikisha kwamba afisa lishe wetu wa wilaya anafika kwa wakati kwa zile tarehe atakazokuwa amezipanga na kuweza kukutana na wale waathirika wa hii hali ya lishe. Na kikubwa zaidi ambacho tunataka sisi, tunataka tulete ushirikishwaji. Sio kwamba sisi tunakuja moja kwa moja kutoka wilayani tunaleta kila kitu, hapana. Katika zile kaya ambazo zitakuwa zimebainika kwamba zina udumavu, zina utapiamlo, zina ukondefu, basi wale watu watakuwa wamebainishwa katika kijiji kile, na siku ya lishe watakaribishwa. Wakikaribishwa pale wataalikwa kuja na baadhi ya vitu ambavyo vitaweza kupatikana pale katika maeneo yao. Kama anapata mayai basi aje na yai, kama anapata maziwa aje na maziwa lita moja, nusu lita, kama anapata mchicha aje nao, kama anapata uji wa lishe basi aje nao. Basi akifika sisi pale kwenye kempu yetu pale, basi ni kuunganisha vile vitu vyote na kupika na kumpa yule mtoto wake yeye mwenyewe ili ale. Lakini sio hilo tu, kwa maana nyingine tutakuwa tuna monitor yule mtoto. Hiyo kempu ikishaanza imeanza, lakini itakuwa inakuwa monitored progress. Kwa hiyo baada ya miezi kadhaa tutakuwa tunampima na kumuonyesha mama kwamba au baba kwamba unaona sasa mwanao kwa kutumia vyakula hivi amepata maendeleo haya. Kikubwa kingine ambacho tumejadili leo ni kadi za alama zile. Kwa kweli tunawashukuru sana watendaji wa kata, wameweza kufanya kazi nzuri, viashiria vyote vimekuwa vimeperform vizuri, vina kijani. Kwa hiyo tunawapongeza sana na tunaomba tuendelee kushirikiana nao ili tuone kama tunaweza kutokomeza hali ya udumavu katika halmashauri yetu.